Yaani jamaa alichokosea ni kitu kimoja. Yaani mshikaji wakati mwizi anaingia, mshikaji alikuwa amelala fofofo. Ila anashtuka mwizi anaondoka na TV. Sasa jamaa si alishtuka. Aliamka kama alivyozaliwa. Akaanza kumfukuzia mwizi na kengele yake. Mwizi, jamani mwizi, kapita wapi mwizi?
Sasa hiyo siku ya mwaka ndugu yangu.
Aibu ya mwaka, bora iwe aibu ya mwaka, hiyo ni aibu ya karne.
Na mwizi alimpata sasa au?
Alimpata wapi? Jamaa aliambulia so, yani aibu na TV ya kuipata.
Yaani duniani hapa sasa hii watu wanavita kila kukicha kuna vita ndugu yangu.
Kiredio.
Oa.
Cheki mwanangu toto lile pale.
Ha.
Mwanangu itakuwa Mungu ameruhusu malaika waje watusabai ni.
Unafikiri mimi sijamuona yule? Mali za watu hizo. Usione vitu vinapendeza pendeza hapa mjini. Kwa mimi sijamuona yule? We.
Kwa unaniona mimi kama nyani si?
Ameolewa yule bwanake mjeshi, mwanajeshi.
Kwani mwanajeshi kitu gani?
Ah.
Si ni watu wa kawaida tu wanajeshi, kwani wao hawana ngozi kama sisi?
Utapotea ndugu yangu, utapotea kivyako yani.
Sasa sikia, mimi nimetembea na wake wa makomando zaidi ya 10. Sasa sembuse huyu mpuzi mmoja tu na mikoa tofauti. Mikoa ile pale ambayo inasifika wanajeshi ni hatari. Sasa mimi nimepita nao.
Wewe. Wewe.
Unacheza na mimi ni mimi hatari.
Wewe. Ya, subiri huyu anakuja hapa.
Wow. Sasa tunafanyaje?
Huyu anakuja.
Unamjua huyu hapa?
Mimi namjua anaishi hapo mtaa kati hapo.
Ai, sasa huyu simwachi.
Mwanangu bwana.
Sasa ndo utaona unyama wangu.
Mwanajeshi.
Mwanajeshi kitu gani ndugu yangu nisha
Mwanajeshi, mwanajeshi. Nimeongea mara hizi.
Huyo huyo mwanajeshi.
Sawa.
Da. Hivi Mungu jamani alikuwa anawaza nini? Amemuumba mtoto mzuri kama huyu kweli? Da, mboneke ndapona mimi? Mlembo mambo. Da, upo. Upo Vipi lakini? Okay. Sasa samani.
Baby, simu yako.
Nani tena huyu?
Ni nani yukwambia mambo mrembo?
Nimemkumbuka. Huyu hapo ni kijana nilikutana naye leo pale mtaa kati. Alisema simu yake mbovu, sasa alitoka kutengeneza kwa fundi, ndo akaniambia mimi ajaribishe, kwa hiyo ndo akajaribisha kunipigia, akaniomba namba yangu ili ajaribishe kunipigia kwenye simu yake. Hakuna tatizo baby.
Sasa sikia. Amesema anakupigia. Ila sitaki mwambie kama mimi nipo. Umenielewa?
Lakini baby,
Umenielewa?
sawa, nimekuelewa mume wangu.
Mwambie akupigie. Mwambie akupigie. Pokea simu. Na chochote atakachokwambia mkubalie. Sawa?
Mama la mama.
Hello.
Mbona kinyonge unafanya nini?
Nilikuwa napika.
Jamani, inaonyesha wewe ni mzuri kwenye mapochopocho.
Umejuaje?
Unaonekana tu.
Nini mrembo?
Yeah.
Yaani huwezi amini nina mambo kibao ya kukwambia. Ila muda ule ulikuwa na haraka hatari.
Niko na kupika.
Sasa lini tuonane tuzungumze machache?
Hata leo.
We, kweli? Saa ngapi sasa?
Sasa hivi
We, basi nitajie location.
nitakutumia message.
Asante kwa hilo mrembo. Jamani mrembo, umeamua unifanyie surprise. Mrembo una mikono laini soft kama malaika jamani. Na uzuri wako huo basi hata kwenye mikono kumbe unahusika. Hey, vipi lakini mrembo? Jamani we mtoto, mikono yako hiyo tunanidatisha kabisa. Hapo ni mikono tu umenipeleka mbio. Je, ukinikumbatia sintazimia sasa. Haya, mrembo usitoe jamani, usitoe hiyo mikono please. Hey, hey mrembo. Vipi blaza mwanajeshi?
Kwa ndo bingwa sana kutembea na wake za watu, si ndio?
Hapana, ilitokea tu for automatically.
Kwa hiyo nyinyi ndo wale ambao mnadanganyana kwamba geto mna maziwa eh?
Hapana, sijawahi sema hivyo mimi. Sijawahi na sina experience hiyo.
Okay. Sasa sikia. Nataka nikuoneshe madhara ya automatically hapo vipi.
Kivipi sasa?
Nisikilize. Kila nitakachokwambia natakiwa ukiandike. Si unajua kuandika?
Ndio hiyo sasa, si nimla na mimi ni bingwa sana. Tena hiyo na degree for holding. Na degree kabisa kuandika. Niandike.
Shika.
Niandike nini sasa?
Andika mimi.
Mimi kifo niandike. Tayari.
Kwani unaitwa nani?
Kwani mimi naitwa nani?
Wewe unaitwa nani?
Mboneke Mwakajuma. Mwakajuma. Niweke na nukta. Tayari blaza mwanajeshi nishaandika, cheki. Na mwandiko mzuri.
Andika kwa hiari yangu mwenyewe nimeamua kujiua.
Hii, jamani, jamani, hapana jamani, mi kilomita zangu bado zinadai. Mi mtoto mbichi kabisa, siwezi nikajua, siwezi blaza.
Kuua? Nitakuzika chooni sasa hivi.
Jamani, haidai tu yangu, nakufa mimi kijana bado.
Andika hapo.
Wazazi walisema niangalie hii dunia, hii dunia ina watu wabaya. Leo kweli kuwa uyaone, nishakuwa naanza kuyaona. Look like this tayari.
Nipe. Kunja, kunja. Kunja.
Jamani, samani, Samahani blaza.
Weka mfukoni.
Samahani.
Weka mfukoni vipi?
Samahani Zaeli. Mchukua roho za watu, naomba nisamehe. Naomba nisamehe kwa kweli.
Nisikilize.
Sitarudia please. Over please.
Nisikilize basi. Kuna sehemu tunaenda. Umesikia?
Sawa.
Kila nitakachokwambia ufanye unafanya.
Sawa.
Unasikia?
Sawa.
Twende.